Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa amenipa baba na mama ambao wanafanya natembea na linga.
Linga tu mwanangu.
Yaani hapa nilipo nilikuwa nakuja kanisani, lakini ghafla nilikuwa najisikia si na roho ilikuwa inaniambia nisije kanisani, lakini baadaye namshukuru Mungu alimuona mtumishi wake Upendo, akawa ananipigia simu mara kwa mara kusita nije kanisani. Lakini wakati ananipigia simu, kuna siku nilikuwa nimemshika mwanangu nikamniga kwa mikono yangu. Wakati namniga,
Ukamniga mwanao kwa mikono yako mwenyewe. Umemshika, ni wapi huyo mtoto? Mwingine yupo wewe uliamnigwa uko wapi? Pendo.
Henry, njoo.
Henry, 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 kimbia hapa. Henry, ulikuwa unanigwa na mama mzazi. Henry, haleluya.
Haikuishia hapo. Kisha baada ya wakati namniga nikastuka, nikajua nafanya nini. Nikamwachia. Baada ya kumwachia nikaogopa. Wakati namniga nilikuwa nimemniga mpaka ameanza kubadilisha sauti. Nikamwachia. Nilipomwachia kesho yake asubuhi na Upendo akawa amenipigia simu. Baada ya kunipigia simu akaniambia njoo kanisani, kwani hutaki kuja kanisani? Nikamwambia sina hela kuja kanisani. Akaniambia njoo hivyo hivyo. Basi baada ya hapo nikamwambia Mungu, nitakwenda kanisani kama ni kwa mguu. Lakini na mimi mwaminifu nitapata tunakuja kwenda kanisani. Basi haikuishia hapo, nikaanza kuja kanisani. Baada ya kuja kanisani nikamsimulia rafiki yangu juu juu, nikamwambia kwa nimeanza kuja kanisani na mimi Mungu ni mwaminifu, lazima atanifungua. Basi nikaendelea kuja kanisani hivyo hivyo, hata kama changamoto zinatokea, lakini nikamwambia Mungu lazima niende kanisani. Jumapili iliyopita wakati Mungu mtumishi anatuwekeza, tukawa tunasema yale maneno nyuma yake, nikamwambia Mungu lazima muujiza wangu utokee hapa hapa. Basi nikatokea na nikapiga kelele, sikujisikia nini kiliendelea. Lakini baada ya hapo niliambiwa kwamba mama yangu mdogo alikuwa anataka kunipa uchawi. Baada ya kutaka kunipa uchawi nikawa naonekana kukataa, akawa ameweka roho ndani yangu ili niote huko mikono yangu. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu nilikuwa wakati sahihi na mahali sahihi, sikuweza kuwa watoto wangu na wala kuwa tena watoto wangu. Kuishia hapo, mama yangu nimemuota zaidi ya mara tatu, lakini bado nilikuwa kichwa ngumu. Namshukuru Mungu wa mahali hapa ameniponya na ameniokoa. Sitaoa tena watoto wangu kwa mikono yangu. Niko mahali ambapo sitaweza kuzika.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo. Amen. You can go back to your seat.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na mimi nataka kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Nakumbuka Jumapili sikuwepo, nilikuwa Dar es Salaam kwa kazi maalum nilienda kufanya kule.
Sema bwana. Kazi maalum wapi bwana? Sema.
Nilikuwa nimeenda kwa ajili ya engagement, ibada ya engagement Dar es Salaam, ambayo kimsingi mwanzo nilikuwa sijapanga kwenda. Pastor akaniambia unapaswa kwenda. Tulikuwa tunabishana kidogo pale nyumbani, kuna kazi tulikuwa tunaifanya pale nyumbani.
Yeah.
Akaniambia unapaswa kwenda. Nikakaa. Sasa shughuli ilikuwa Jumapili. Mpaka Alhamisi sijafanya maamuzi. Ijumaa akafanya maamuzi kwamba Alhamisi nikafanya maamuzi kwamba napaswa kuondoka. Sasa ikabidi nitafute basi ambayo nitafika Ijumaa ili Jumamosi nipumzike, Jumapili nifanye shughuli inayonipeleka kule. Kwenda stendi nikaambiwa mabasi yote yamejaa, hamna basi linaloenda. Nikasema kweli? Nikatoka nikaja Tanganyika. Wakaniambia hamna basi, mabasi yote yamejaa. Nikatafuta maajenti wote ndio namba zao, wote wakaniambia huwezi kupata basi la kesho. Maana yake mpaka hapa ni Jumamosi na Jumamosi ameshaanza kujaa. Nikasema nafanyaje sasa hapa? Ila pastor aliniambia kila kitu kiko sawa, utaondoka. Basi nikarudi ofisini nikaendelea na shughuli zangu. Baadaye nikawaza nikampigia mtu mwingine akaniambia hamna, ikabidi nipige Galaxy kuomba tiketi ya Jumamosi. Baadaye nimekaa ofisini nikamwambia, Roho ikaniambia shuka chini. Nikashuka chini ofisi ya chini. Nikaongea na watu hapa ofisini nikamwambia nilipaswa kusafiri leo lakini sijisiwi, yani nilipaswa nisafiri leo, sitaki kusafiri Jumamosi. Wakaniambia tutafutie tiketi huko walikuwa wanasafiri. Nikamwambia eh, lakini jaribuni kwa sababu mimi ninachojua kote nimejaribu imeshindikana. Basi wakapigia agent moja, wanaitwa Melao tukinaambia, akaniambia labda nijitahidi nitapata tiketi moja. Sasa mimi lengo langu ilikuwa nisafiri na Kibo Express kwa sababu ndio basi ninalo fika likiwa la kwanza Dar es Salaam. Yaani ndio basi ambayo halali njiani. Kwa hiyo nikajua haya mengine nitalala njiani. Sasa Kibo ameshaniambia, mpaka nimeenda kwa meneja mwenyewe akaniambia imejaa kabisa. Basi wale watu wakapiga simu, yule jamaa akaniambia atakupatia moja, nimepata Super Sami. Nikamwambia sawa, nikaendelea na shughuli zangu mpaka saa 4 usiku nilikuwa sehemu naandika kitu fulani. Nikampigia njoo, hela nakupa wapi? Akaniambia njoo naye asubuhi stendi. Basi nimefika stendi pale Super Sami, mimi najua naondoka na basi la Super Sami. Nimefika pale basi la Super Sami, yule kaka anakuja ananiambia, kaka samahani. Sasa tiketi ya Super Sami umenizingua nimekosa, nimepata ya Kibo. Na Kibo nzuri namba 11 nimekuletea.
Kibo.
Hujui unachokifanya. Nikashika hela nikampa, nikapata nikachukua tiketi yangu nikapanda Kibo, saa 6 usiku nilikuwa Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu.
Kibo ambayo ulikuwa unapenda. Amen. Itakuwa kwako kama unavyopenda katika jina la Yesu Kristo. Kuna siku tumezungumza hapa, mnasahau sana kwamba kuna mtu anataka kupewa uchawi. Wengine mnasahau sana. Wanaokumbuka, jina la Bwana libarikiwe. Sina muda wa kwenda huko sasa, nataka kusonga mbele. Amen.